Kunywa kahawa, bila shaka unatamani kujua namna inavyoandaliwa kutoka shambani. Sasa hapa ni katika shamba la kahawa ambalo liko eneo la Marangu.
Andalia wageni wanapata kuona ile process kuanzia shambani.
Ni katika kijiji cha Riamlakana Marangu. Nimefika hapa kwa lengo la kunywa kahawa, lakini sharti moja hapa ni kwamba kabla ya kuonja kahawa hii ni lazima ushiriki utayarishaji. Na hapa nimekutana na wageni wengine kutoka nchini Ujerumani, na sote tunaungana kufuatilia namna kahawa inavyotayarishwa kwa njia za asili. Kahawa mbivu humenywa na baadaye kuoshwa, hupelekwa juani kukaushwa tayari kwa kutwangwa-twangwa kwa kutumia kinu cha asili ili kuondoa maganda. Na kama ilivyo ada, ili unywe kahawa hii lazima ushiriki kuitayarisha. Wageni wengine nao wanalazimika kufuata nyayo zangu. Baada ya hapo, kahawa yapepetwa vyema kwa ustadi. Hatua inayofuata sasa ni kukaanga punje kwa kutumia chungu, zoezi linalochukua takriban dakika 15 hivi, na hapa sote tunaimba.
Toka mbali kutafuta kawa nzuri Arabika, we mama nyukilia we.
Punje hizi za kahawa zikitoka kwenye chungu tunazirudisha tena kwenye kinu, na mara hii tunazitwanga-twanga tayari kwa matumizi.
Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
Twanga mna huku mnaimba nyimbo.
Naam, wakati tulikuwa tunaitengeneza ile ni kama motivation kwa wageni na naam, tunaanza kuikaanga mpaka itakapobadilika rangi kutoka kwenye rangi yake ile kama kijivu mpaka iwe brownish, kwa sababu inabidi iwe kwenye brownish kwa sababu kahawa ukiroast ikawa black kabisa, ni kama vile una decaffeinate, una caffeine inakuwa lower, inaenda chini.
Zoezi limekamilika sasa na sote tunanusa harufu nzuri ya kahawa iliyokaangwa. Na kama hukuwahi kuona chekecheo, basi tembelea Marangu utaona kazi yake. Nayo ni kuchuja makapi ili hatimaye kupata kahawa laini na ambayo sasa inawekwa kwenye maji yaliyochemshwa tayari kwa kunywa. Sasa tumekutana mezani kunywa kahawa na wageni wenzangu.
Long life.
Habari za hapa?
Nzuri. Hujambo?
Asante. Si jambo, si jambo.
Karibu Tanzania.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Luke. Mimi ninatoka Ujerumani, Munich. Mimi ninapenda kahawa.
Wageni hawa lakini wanatamani kuzungumza Kiswahili lakini hawawezi, nami najitosa kuwa mwalimu wao.
Sisi wadada kamatenda pahawa. Sisi wadada tunapenda kahawa.
Aha.
Sisi wadada kamatenda
Tunapenda. Say it again.
Sisi wahada tunapenda kahawa.
Mimi ni Enos Masanja, Habari Wikendi, Kilimanjaro.